Mwanamuziki wa jazz kutoka Afrika Kusini ambaye alicheza gitaa lake wakati akifanyiwa upasuaji wa ubongo anaendelea kupata nafuu. Musa Manzini alikuwa na akifanyiwa upasuaji na fahamu zake kabisa na wakati akifanyiwa operesheni hiyo kwa muda wa saa 6 ili kusaidia vidole vyake kufanya kazi. Uamuzi huo ulifanyika wakizingatia tasnia ya muziki. Mwenye tajriba ya ala mbalimbali na mhadhiri wa chuo kikuu alisema upasuaji huo ulifanyika katika hospitali ya Chifu Albert Luthuli mjini Durban.
Musa Manzini anapiga gita taratibu akitafuta sauti muafaka ya wimbo, takriban mwezi mmoja tangu afanyiwa upasuaji wa sehemu ya ubongo akiwa na fahamu zake. Manzini mwenye ujuzi wa ala tofauti aliwekwa na fahamu zake kwa muda wa saa 6 kuwezesha vidole vyake viendelee kufanya kazi.
It's quite a very strange feeling, in fact.
Haikuwa jambo la kawaida kwa sababu uko katikati ya usingizi na kuwa macho. Ni jambo la ajabu kwa sababu wakati wa upasuaji wa awali nilikuwa sina fahamu na niliamshwa baada ya upasuaji kuisha. Huu wa sasa uko kati ya dunia mbili. Madaktari walikuwa kama wako ndani ya ubongo wako. Ni jambo la kushtusha, hasa kutokana na sauti ya hivi vifaa vyote, vifaa vinavyotumiwa. Waliponipa gitaa, unajua katika masuala ya muziki unahitaji kuwa makini zaidi, uwe uko macho, unatumia zaidi umakinifu na uchangamfu. Kwa hivyo sikuweza hata kuwa makini, nilikuwa kati ya hizi dunia mbili, nikachomwa sindano ya kulala.
Mr. Manzini,
Bwana Manzini aligunduliwa kuwa na uvimbe katika sehemu ya ubongo wake. Sehemu hii ni muhimu kwa sababu inasaidia katika kufanya kazi kwa viungo.
Upasuaji wa Bwana Manzini ulifanyika katika hospitali hii ya Inkosi Albert Luthuli katika mji wa Durban nchini Afrika Kusini, kituo pekee cha kufanya upasuaji wa mfumo wa neva kwa watu milioni 11. Na Dr. Basil Enika anasema ni nadra kwa upasuaji wa aina hii kufanyika katika hospitali ya umma.
this is our second time that we perform.
Hii ni mara ya pili kwetu kufanya upasuaji huu kwa sababu tumepata madaktari hodari sana.
Madaktari wanasema waliojifunza kwa upasuaji wa Manzini yanaweza kutumiwa kwa mgonjwa mwingine. Wazir Khamsin, BBC.